Online TV.
Kupitia wimbo wetu wa taifa, uwepo wa Mwenyezi Mungu. Na Watanzania walio wengi wana imani ya uumbaji. Kwa hivyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya kutuamsha salama siku ya leo na kutukutanisha hapa. Sifa na heshima yote iende kwake yeye. Bila yeye tusingeliweza kuweko hapa. Kwa wale wenye imani. Ndugu zangu wa Tanzania, sisi NCCR-Mageuzi mara ya mwisho kupitia kwangu nikiwa msemaji mkuu wa chama na kiongozi mkuu, tulizungumza na Watanzania kupitia kwa ndugu zetu wanahabari ambao wanafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kutoa elimu kwa Watanzania. Wanafanya kazi kubwa sana kuhabarisha Watanzania na hata kuburudisha Watanzania ili kuifanya Tanzania iwe sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Ilikuwa tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka huu, siku ya Jumanne, na tulizungumza mambo mengi. Nilizungumzia makao makuu ya chama. Sasa baadaye tukawa na pilika nyingi nyingi, tumekuwa bungeni huko, tumezungumza mambo mengi. Lakini katika kipindi hiki, katika historia ya taifa letu la Tanzania na historia ya dunia, tupo kwenye kipindi ambacho kuumbwa kwa dunia, historia ya dunia ambayo historia yake haijaweza kufananishwa kwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Kumbukumbu za historia, kumbukumbu ya historia kwamba tuko kwenye janga kubwa, janga la kidunia. Na utundu wa binadamu wa kugundua mambo mbalimbali aliyeweza kuja na majawabu sahihi kwamba changamoto hii tuliyoipata ya ugonjwa wa homa ya mapafu COVID-19 inayosababishwa na virusi vya corona iliyoanzia mwishoni wa mwezi wa 11 mwaka jana kule China na ikasambaa dunia nzima, mpaka leo hii hakuna majawabu sahihi namna iliyo bora ya kupambana au kujikinga na ugonjwa huu, changamoto ya kidunia. Sasa hivi wako zaidi ya watu milioni 6 duniani ambao wameshapata maambukizi ya virusi hivi, na Tanzania tukiwemo. Na kwa nini virusi hivi visambae kiasi hiki duniani? Na wakati tunaamini binadamu wenye kujua thamani ya uhai tungeweza tukajikinga visambae kiasi hiki? Ni kutokana na kiburi chetu tu sisi binadamu, kwamba tunajua kuliko kila mtu, anajua, anajifanya anajua kuliko mwingine. Ile thamani ya maisha ya binadamu inakuwa haipo, utu, thamani ya uumbaji, haki msingi ya maisha inakuwa haipo, utu wa mwanadamu. Na ndio maana duniani kote na Tanzania bado ugonjwa upo, inabidi tuwe na tahadhari kubwa katika ugonjwa huu na inabidi tujikinge. Na kwa sasa tunachoweza kusema, mimi kidogo nimesomea abachada za mambo ya majanga, tunachoweza kusema kwa kweli janga lilitengenezwa na linajulikana na linaendelea kutokea, is a no known risk, Njia iliyo bora au ukisema sala iliyo kubwa kuliko yote au dua iliyo kubwa kuliko yote ni kujikinga wewe mwenyewe na kumkinga mwenzako. Kujikinga wewe mwenyewe na kumkinga mwenzako. Hiyo utakuwa umefanya jambo jema sana la kuhakikisha dunia inakuwa sehemu salama na iliyo bora zaidi ya kuishi. Ni kweli Shirika la Afya Duniani limetoa takwimu zake, lakini takwimu ni takwimu tu, lakini uhai ni wa Mwenyezi Mungu. Hata angeondoka mtu huyu mmoja tu akapoteza maisha, hakuna mwenye haki ya uhai wa binadamu mwenzake, hata ingekuwa ni mtu huyu mmoja tu. Na ndio maana tunasema ilipotokea kule China tungejikinga mapema, tungeondokana na jambo hili, kwa sababu asilimia zaidi ya 96 ya majanga yote ya kidunia ya ulimwengu wa leo yanasababishwa na kiburi chetu sisi binadamu, yanasababishwa na sisi binadamu. Zaidi ya asilimia 96 ya majanga yote yanasababishwa na kiburi tu, kwamba mimi ni bora kuliko huyu mwingine, anasema najua kuliko huyu mwingine, anajiona ni bora kuliko mwingine. Hata kama tumezaliwa bali kuwa na fikra tofauti na mwenzako. Ukisoma tamko la ulimwengu la haki za binadamu la tarehe 10 mwezi wa 12 ya mwaka 1948 la siku ya Ijumaa lilivyotangazwa kule Marekani, lenye haki za msingi za uhai wa binadamu, ndio maana inaitwa tamko la ulimwengu la haki za binadamu. Soma tamko lote lile na haki ya kuishi inaelezea bayana. Angalia malengo endelevu ya dunia ya leo. Lengo la tatu la kuhakikisha kwamba kila mwanadunia, ili kuibadilisha dunia vizuri, afya ndio utajiri bora na utajiri mkubwa kuliko utajiri mwingine wowote, afya ya mwanadamu. Lakini sasa kwa nini tumekuwa na tumefikisha na hapa? Ni kutokana kwamba mimi ninajua kuliko huyu na kuto kusikiliza. Unapewa taarifa sahihi, lakini mwingine anaishutumu. Tumeona hata Wamarekani wanashutumu shirika la afya la dunia, na katikati ya vita wanasema na wao wanajitoa, baadaye wengine wanapambana, hapana, wasijitoe. Kwa hivyo unakuta sisi Tanzania ambayo ni sehemu ya dunia, namna ya kupata taarifa sahihi na kuzifanyia kazi. Haya maneno tuliyasema mwezi wa tatu, namna ya kupata taarifa sahihi na kuzifanyia kazi. Bado kiburi hicho tunacho, na kujiona mimi ni bora kuliko mwingine. Nakumbuka tulipotoa kuwa chama cha kwanza kutoa tahadhari ya ugonjwa huu, vyama vingine vya siasa vilitushambulia. Tulipozungumza namna bora ya watu kukaa na kujikinga na kupeana taarifa, tukaingiza mambo mengine ambayo hayakutakiwa kwenye ugonjwa huu. Mambo ya ubinafsi tu, wengine umaarufu wa kisiasa, wengine kwamba ni bora kuliko wengine. Lakini yaliyopita si ndwele. Wahenga wanatufundisha kwamba makosa yetu ya jana yasikitishe sana, ni mafundisho yetu ya leo. Sasa tuko hapa, na kwa kuwa tumemaliza zaidi ya miezi mitatu hatujalizungumzia jambo hili kwa mapana yake, niliomba kupitia waandishi wa habari kuzungumza na Watanzania, kwa kuwa tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, karibu tunaanza kampeni, tunakuwa na majumuiko mbalimbali, tutakuwa na vikao mbalimbali, tutakuwa na mikutano mbalimbali ya kampeni ikianza, na ugonjwa uko miongoni mwetu, itakuwa hatujajitendea haki sisi wenyewe, hatujatendea haki wa Tanzania na hatujaitendea haki dunia, endapo tuna abachada ambayo tungependa kuishirikisha wenzetu ili Tanzania tuweze tukapita katika hali iliyo bora, hali yenye kukuza utu wa binadamu zaidi kwa msingi ya itikadi yetu ya utu, hali ya kuhakikisha Tanzania inakuwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi, hali ya kutufanya sisi wa Tanzania kuendelea kuwa wamoja, isije kafika wakati wa kampeni za uchaguzi ikawa sasa ni mambo ya huyu hivi, mambo ya Tunaenda kwenye kilio zaidi badala ya kuwekeza akili zetu zaidi kwenye masuala ya kuifanya Tanzania kuwa sehemu salama na sehemu iliyo nzuri zaidi ya kuishi. Na mengine yote yatafuata tu. Yatafuata tu, mambo ya elimu, mambo ya afya, mambo ya uchumi, mambo mengine yote, endapo afya zetu zitakuwa imara, usalama wetu utakuwa imara, amani yetu. Na amani inaanza na wewe mwenyewe ndani na unaona kwa mwenzako. Sasa hivi vyama vya siasa hivi ambao ndio wadau wakuu kwenye huu uchaguzi, ni rai yangu kwa wote tushirikishane. Rai yetu kwa Watanzania wenzetu, tushirikishane mambo yaliyochanya, fikra zilizochanya, mambo ambayo yataifanya tumalize uchaguzi huu tukiwa na afya zetu zikiwa zimeimarika. Tumwombe Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kuwa na kinga, hata tuhakikishe hatupoteze maisha hata ya mtu mmoja kutokana na jambo ambalo lingeweza likazuilika. Kaka yetu na rafiki yetu Reynald Mengi, nakumbuka mwaka jana aliwahi kusema kabla ya kifo chake, ningetamani sana uchaguzi mkuu wa mwakani Tanzania tusimwage damu. Na mtakumbuka tulivyokuwa tunamwaga damu Jubilee, niliyarudia maneno yake mbele ya jeneza lake. Angetamani sana tumalize uchaguzi Tanzania tusimwage damu. Sasa huku tuna mapambano ya homa ya mapafu, tunapambana na corona ambaye ni vita ambayo ukiuvioni, alafu tena tutapambana na mambo mengine ambayo mengine yanaweza yakazuilika. Kwa mfano, vyama vya siasa kujiona kwamba mimi ni bora kuliko chama kingine na bila mimi hakuna Tanzania. Hizo ni ndoto za linacha tu, ni ndoto za mchana. Kama kuna chama chochote cha siasa kinachofikiri kwamba eti haki ya mimi kufikiri tofauti na yeye, haki ya NCCR Mageuzi kuwa na fikra tofauti na mwingine, hapana, yeye anaweza akachukua haki hiyo. Chama hicho kinajidanganya, Mtanzania huyu anajidanganya, kwa sababu NCCR tulipoanzisha mfumo huu, msukumo, na ilipotamkwa NCCR, historia hiyo ya tarehe 12 ya mwezi wa 6 siku ya Jumatano mwaka wa 91, kama kamati ya taifa ya mabadiliko ya katiba, kusudio letu ni kwamba haki ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu kuwa na fikra tofauti na mwenzako ni haki yako ya kuzaliwa, ni haki yako ya kimsingi, ni haki yako, huhitaji kuomba haki kwa mtu mwingine yoyote. Na tunakumbuka Mwalimu wakati anagombea uhuru wa Tanganyika, na tuna historia hiyo nzuri, aliwaambia wakoloni, tunataka tuwe na uhuru wa kauli, tunataka mtupatie uhuru wa kujumuika, tunataka mtupatie uhuru wa kujumuika na wenzetu, kusema, kubadilishana fikra, na haki hiyo hatutakiwi kuiomba. Kama mtakataa kutupatia haki hiyo ambayo tunatahadharisha mtupatie, mkikataa kutupatia tunajua tutafanya nini. Kauli ya Mwalimu Nyerere sema tutawashtaki kwa Mwenyezi Mungu. Na je, Mwenyezi Mungu asiposikia kilio chetu tutafanya vinginevyo. Sasa ninaamini tukisikilizana vizuri, tukiacha kejeli, kwa sababu maisha ya binadamu yako kwenye ndimi zetu. Maisha ya binadamu yako kwenye ndimi zetu. Kuna vita vya maneno, vita vya maneno ni vibaya kweli kweli. Kuna vita vya maneno vinavyoiumbisha dunia. Nani mbabe kuliko mwingine? Ndio majanga hayo. Kwa hivyo kila siku tunaishi na majanga, yanaibuka mengine, yanaibuka mengine, yanaibuka mengine. Sisi NCCR Mageuzi kupitia itikadi yetu ya utu, itikadi ya utu, ni rai yetu kwa vyama vingine, tushindane kwa misingi ya itikadi zetu za kisiasa. Itikadi zetu za kisiasa. Na tukishinda kwenye itikadi zetu za kisiasa, namna bora ya kupambana au ya kujikinga na homa ya mapafu COVID-19, unamsikiliza huyu, unamsikiliza huyu, tunakuwa ni shirikishi, mawazo shirikishi na kusikilizana, tunasisitiza na kusikilizana na bila kukejeliana. Wewe kama hutaki huyu mawazo yake, si ukae kimya.
Na unajua kila neno linazaa neno jingine. Ukitoa neno la kumkera mwenzako na mwenzako atarudisha. Na kuwa na maneno, kamishna wa Dar es Salaam, na kuwa na maneno bila kuwa na maneno, na hasa Dar es Salaam. Nimeniomba nilikuwa nizungumzie makao makuu katu, mkaniomba kwamba tuzungumzie hapa. Niwaombe wana Dar es Salaam na hasa wilaya hii ya Kinondoni ambayo ni kati ya wilaya zenye sifa kubwa sana ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kati ya wilaya ambazo
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.